Maisha ya shamba, tuko shamba mkoani Kigoma tukiendelea na harakati zetu za kuchambua mahindi. Kuna dada mmoja alinipigia simu akaniambia, TR Msigwa, kuna dawa unatengeneza, dawa hiyo inatokea kwenye chupa la paracetamol. Nikastaajabu sana, sema du, hii hatari. Sisi tuna kitu kinaitwa Charmin Tea, tuna 4A9, tuna 4A5, hatuna zaidi ya hiyo. Tuna namna fulani ya kutengeneza dawa inatokana na asali, ndio dawa tunayotengeneza. Hatuna dawa tofauti na hivyo. Kwa hiyo ninachokiona, watu wengi wanatumia jina la Msigwa vibaya. Kwa maana mimi nimetumia dawa unayotengeneza, ukimuuliza maswali hana majibu sahihi anayokupa. Kwa hiyo nikaona ni vyema itanisaidia hii mikoani ninapopita, itanisaidia zaidi kuweza kugundua ukweli uko wapi. Na 4A9 ni kutwa mara mbili, 4A5 kutwa mara tatu, Charmin Tea kutwa mara moja, kutwa mara mbili, saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. Ni chai ya saa ya kawaida inatokana na viungo, ambavyo vinapatikana jijini Dar es Salaam. Sasa ndio faida ya kutembea. Unajua, unapotembea unakutana na mambo mengi, unasikia mengi, unaona mengi, unapima mengi, inakusaidia kujua jamii na kutazama katika mtazamo wa namna gani. Maswali ya ARV najaribu kuyakwepa sana, sioni sababu ya kuyazungumzia kwa sababu mimi sifanyi kazi huko na wala sina mpango na watu wa namna hiyo. Ila ninachojua wazungu wanatutumia sisi watu weusi kwa sababu ya ujinga wetu. Trump wanasema hajawahi kuona watu hawana akili duniani kama Waafrika na Waarabu. Rais wa Marekani anasema hayo, lakini unaweza ukaona kama ni tusi, lakini ukiwasikiliza Waafrika tabia zao, unaamini kabisa kuwa hawa watu wanalaana. Na rais wa Kenya wenzi hizo Moi, kwenye spichi zake aliwahi kusema Waafrika wanalaana, migogoro isoisha, ugomvi usoisha, wenzao wanafikiria kwenda kukaa dunia nyingine, wao wanafikiria kuuana, kudhulumiana, kufanyiana uadui. Hawa ndio Waafrika jinsi walivyo. Umimi, ubinafsi, roho mbaya, hawa ndio Waafrika. Kwa hiyo ni ngumu sana kuishi na watu wa namna hii ukafanikiwa. Kwa hiyo wazungu wana mifumo, anaona mfumo huu si sawa, anajaribu kuleta mfumo mwingine ili mradi mambo yake yaendelee kutokana na anachotaka, kwa sababu yeye ndiye anakuwezesha, anakupa pesa, anakufanyia kila kitu. Wewe unategemea upewe bwana, sasa unapewa hela na unapewa na masharti. Kwa hiyo tuvumilie tu, kwa sababu tunapenda kuomba, tuvumilie yanayotarajia kutukuta, tuvumilie tu, na hatuna namna. Tunasema sana, lakini uhalisia kwa kweli tuna changamoto kubwa sana. Madhumuni ni kukwambia tu watu wanafanya vitu kwa faida, hawafanyi vitu kwa kumuelekeza mtu au kumuonea mtu au kufanya nini. Kila mtu ana malengo yake. Ndio maana vita leo ya Ukraine na Warusi unaona kabisa ni kila mtu yuko kwenye maslahi. Hata Marekani anakuambia siwezi kuingia mpaka unipe kitu fulani. Watu wanafanya kazi kwa maslahi fulani, hawajifanyii tu, Kwa hiyo ukiona mtu anafanya kitu chake ujue basi ana malengo yake anayoyafanya kwa faida yake yeye na kizazi chake au taifa lake. Sisi Mungu ametujalia kuchukiana na kufanyiana uadui, basi maisha yanaendelea katika mifumo hii. Kwa Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo mafupi ni kusema tu Tiara Msigwa hahusiki na makampuni mengine na kujibu vitu vya watu wengine.